So ndo game imepigwa hapo.
Sasa game imepigwa pale ambapo ni nyumbani kwa Bayern Munich na ni fainali yake ya pili ya UEFA Champions League na kwa hosted pale. Chelsea kombe lake la kwanza la Champions League alichukua pale. PSG naye kombe lake la kwanza la Champions League alichukulia pale. Lakini hii margin ya goli 5 kwenye fainali ni margin kubwa, ni margin kubwa kutokea kwa kipindi cha hivi karibuni.
Bila. 5 bila.
Nadhani mara ya mwisho unaenda mpaka kwenye mwaka 1900 kama 63 kwa Real.
Mara nyingi moja bila, mbili bila, lakini tano.
1-0, 2-0, hata 3, 5, that is inaonekana kama ilikuwa ni ya upande mmoja zaidi.
Zaidi ya.
Umeelewa? You get the point?
Okay.
Yeah.
Okay.
Lakini sasa PSG bwana, ikufikie taarifa kwamba ndo kikosi cha tatu kwa thamani kwa vikosi vilivyokuwepo duniani.
Mm.
Kikosi cha tatu kwa thamani.
Kwa thamani.
Ni pesa nyingi imewekwa kwa hizi timu za Ulaya pale.
Uwekezaji yani.
Yeah.
Yeah.
Wow.
Wako only behind Real Madrid na I think Man City. Wao ni watatu wako hapo. Kwa hiyo ni pesa imetumika
Wa kwanza nina
Katika uwekezaji na kila
katika uwekezaji
katika uwekezaji.
kitu.
kuhakikisha wana achieve. Nakumbuka kwenye hii project yao hapo katikati walishaikuwa na kina Messi, Mbappe, Neymar, wote in the same team trying to achieve hichi kitu ambacho kimekuwa achieved.
Yeah. Kimetokea leo. Na hii ni mara yao ya kwanza wao kutoa ili taji, si ndio?
Kabisa kabisa, mara yao ya kwanza walifika final once, wakapigwa kwa bao 1-0 dhidi ya Bayern Munich.
Okay.
Yeah. Kwa hii ni second time wanafika Champions League final na wamepata taji lao la kwanza ambalo walikuwa wanaliwinda kwa muda mrefu.
Oh yeah.
Yeah, ambao walikuwa wamehangaika nayo. Sasa sherehe ambazo zimeendelea huko jijini Paris,
Shamra shamra.
Paris.
huko Paris sasa sherehe zimekuwa maafa.
Noma.
Mm-mm.
Watu wawili wamefariki, lakini watu 600
Eh bana.
Oh.
wamekamatwa kwa shangwe na vurugu zilizokuwa zimefanyika jijini Paris. Watu wamebomoa na kuchoma sana magari na maduka pia ya vitu vya thamani. Kwa mpaka saizi watu Ufaransa haieleweki kama ni sherehe au ni nini.
Yeah.
Maana baada ya kushangilia imekuwa ni kitu gani?
Ni kitu gani kinaendelea? Yeah.
Ufaransa ililazimika kuweka askari 5,300 kazini kwa ajili ya kutuliza hizo ghasia.
Wameongeza ulinzi, kuongeza usalama yani.
Yes, ulinzi. Yeah. Kwa hiyo huu ubingwa wa Champions League umeenda na mambo mengi sana kule Paris. Kwa watu walioko kule mambo yamekuwa kama hivyo ambavyo tunakwambia.
Ni mengi sana.
Ni kombe lao la kwanza, na pengine mimi nadhani in next 4 years wanaweza wakachukua lingine tena.
Yeah. Okay.
Yeah, simply kwa sababu wana kikosi kizuri chenye vijana wenye umri mdogo ambao wana potential kubwa sana na wako na mwalimu ambaye ni mshindani na ameshawahi kupata mafanikio sehemu nyingine akiwa na Barcelona.
Ndio.
Kwa hiyo ni moja kati ya top coaches sasa hivi ulimwenguni. Ukitaja top coaches, Luis Enrique huwezi kuliacha jina lake pale. Kwa hiyo wana mchanganyiko wa vijana wadogo wenye vipaji vikubwa na mwalimu ambaye ni highly skilled and tactician na at the same time ni mshindani vile vile.
Ndio. Mwalimu ambaye
Ndio unaipata ile sasa combination ya ile PSG ya
combination. Kama ule moto ulikuwa anaupeleka siku ile ilikuwa noma ile.
PSG. Mimi sasa hivi nadhani PSG anaweza kaifunga timu yoyote duniani
Cause yani ukiangalia kama kipindi cha kwanza tayari wao walikuwa wameshaongoza kwenye possession and everything.
in everything. Inter ni kama vile hakuwa na jibu la kitu chochote.
Yani hakuwa na kitu pale.
Yeah. Na kwenye hii tournament ambayo tunaizungumza, labda niwakumbushe tena watu, PSG alipita kwa njia ya playoff. Yeah, kwa maana ya kwamba wale nane wa mwanzo ambao walikuwa wanapita direct, PSG alikosekana, ilibidi apitie kwenye njia ya playoff ili aweze kupenya.
Ya playoff.
Kwa kwenye playoff huku akachapa mtu. Na kuelekea kwenye hii njia, ligi ambayo inatajwa kuwa ni ligi bora sasa hivi duniani ni Premier League ambayo iko pale juu. Na Premier League waliingiza timu 4 kwenye Champions League this season. Na katika timu 4 za Champions League this season hakuna timu PSG kaacha kuichapa. PSG kapiga Arsenal, PSG kapiga Villa, PSG kapiga City, PSG kapiga Liverpool. Katika hizo timu 4 zote alizochapa kwenye mizunguko ya mwanzo, yeye naye pia alishawahi kufungwa na Liverpool, alifungwa na Arsenal.
Katembeza dozi. Arsenal.
Lakini sasa walivyokuja kukutana kwenye knockout stages, akapiga Liverpool katoa, akapiga Arsenal katoa, akapiga Villa katoa, akapiga City katoa.
Yeah.
Kwa hiyo yeye ametoa timu tatu, sorry, ametoa timu tatu za Premier League kwenye hii njia ya kwenda kuchukua huu ubingwa. It's not a title ambayo unaweza kusema labda amebahatisha.
Yeah, anatajwa Dembele ya.
Usman
Yeah, kama ndo man of the match. Na yeah, lakini pia wanamtabiria atafanya vizuri hata kwenye yeah.
man of the match alichukua Desire Doue, Ballon d'Or. Yeah, kwa sababu Ya, inawezekana kwa sababu ameachieve treble.
Unahisi hivyo?
Treble tunasema maanake kachukua UEFA Champions League, amechukua domestic cup, amechukua na ligi pia. Na kwenye ligi amechukua ligi, lakini pia naye ni top scorer wa ligi vile vile. Kwa hiyo amekuwa na mafanikio makubwa ambayo hakuna mchezaji anamsurpass kwenye mafanikio hayo kwa msimu huu. Hii season iliyopita. Mtu ana golden boot ya Liga ambayo ndio Ligue 1, ana medal ya ubingwa na akachaguliwa kwa mchezaji bora wa ligi ya Ufaransa Liga. Alafu kachukua na Champions League.
Na Champions League.
Oh, he has everything amekiachieve kwenye football this.
Hivi logo ya PSG na kindege?
Haina.
Haina ndege.
Haina. Kwa hiyo hii imeenda kinyume na
Haina kindege, hata Inter hakuwa na kindege, lakini huu tunasema ulikuwa ni mwaka wa aidha una kindege au una break the record ya kwamba haukuwahi kuwa au muda mrefu.
Au ya muda mrefu. Sasa wao hii ni mara yao ya kwanza.
Wao ni mara yao ya kwanza.
Kwa hiyo inaangukia, pengine inaweza ikaangukia hapo.
Wao wameangukia humo. Ni mwaka ambao kama uliwahi kuchukua hauchukui tena.
Unyama sana. All right.